Basi nipende kuwashukuru kwaya ya vijana kwa wimbo mzuri, na nipende tena kuwakaribisha kwa ajili ya ibada ya kufunga Sabato. Haleluya. Basi mahali ulipo simama tupate kuomba. Tuombe. Tunakushukuru Mungu Mwenyezi uishiye pa juu mbinguni. Tunakushukuru upendo wako wa pekee tena kwa ajili ya masaa ya jioni. Tunashukuru kwa kila kilichotendeka katika kanisa hili siku ya leo. Tunashukuru kwa uwepo wako. Na jioni ya leo tunapotaka kuangalia maneno yako machache kwa ajili ya kufunga Sabato, basi tunaomba Roho wako akaendelee kutamalaki mahali hapa, ili tutakachokijifunza basi kikaendelee kutuimarisha na kutupatia nguvu ya kutembea pamoja na wewe katikati ya wiki hadi tutakapokutana tena Sabato. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo, amen. Wa Mungu kupitia unabii. Hata mgeni wetu leo amesema kwamba alijifunza unabii wa Danieli na Ufunuo kabla hajawa Mwadventista Msabato. Na mimi ninayo historia ya watu wengi ambao kwa kutambua ujumbe ulioko katika unabii, pale ndipo kweli za Mungu ziko wapi, vina vya ukweli wa Mungu viko wapi, na ndipo walipofanya maamuzi makubwa ya kuweza kufuata ukweli. Hivyo wimbo huo umenigusa sana, nikiusikia na upenda zaidi, maana sana sana unazungumzia historia ya dunia, ukizungumzia unabii ambao umezungumziwa katika Danieli, kwa sababu ni sehemu kubwa au ni funguo muhimu sana ambayo inafungua kuonesha kweli za Mungu au nanga za kweli za Mungu kwamba ziko wapi. Haleluya. Basi jioni ya leo tunapoelekea kuhitimisha ibada hizi, ningependa tafakari ambayo inapatikana katika kitabu cha Zaburi 125. Kitabu cha Zaburi 125 kuanzia fungu la kwanza, maandiko yanasema: wamtumainio Bwana ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika, wakaa milele. Fungu la pili, kama milima inavyozunguka Yerusalemu, ndivyo Bwana anavyowazungukia watu wake tangu sasa na hata milele. Hilo neno la Mungu ambalo linaonyesha ni jinsi watu wake, akifananisha kwamba wale wanaomwamini Mungu, wanaomtumaini Mungu, ambao wanatembea na Mungu, ambao hawafanyi jambo lolote pasipo kumhusisha yeye, ambao wamemfanya Mungu wa kwanza katika maisha yao, maandiko yanasema kwamba ni kama mlima Sayuni ambao hautatikisika. Ndivyo maandiko yanavyosema, na ndio ukweli wote kwamba kama ukimtumainia Bwana unakuwa imara. Chukulia tu mfano, labda kwenye tukio fulani ikatokea labda purukushani na kuna rais sehemu, utaona jinsi ambavyo katika harakati za kutaka kumwokoa rais wale watu wa usalama wanavyomzunguka haraka. Kwa hiyo unapokuwa umezungukwa, maanake umewekewa ulinzi. Rais anapokutana na shida sehemu, wale watu wa usalama wanamzunguka kwamba chochote kitakachotokea kianzie kwao ili rais asidhurike. Hivyo na yule anayemcha Mungu, anayemwamini Mungu, anayemtegemea Mungu katika maisha yake, maandiko yanasema ni kama mlima, kama mji wa Yerusalemu ambavyo umezungukwa na milima. Ndipo tunapogundua ya kwamba kumbe katika maisha yetu kama tukimtegemea Mungu tunazungukwa na ulinzi wake, kwa maana ya kwamba malaika wa Bwana wanakuwa pamoja nasi wakituzunguka, kutulinda, kutuepusha na shida yoyote. Hivyo ndivyo ambavyo mcha Mungu anakuwa, au anayemtumaini Bwana anakuwa. Fungu la tatu anasema, kwa maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la wenye haki, wenye haki wasije wakainyosha mikono yao kwenye upotovu. E Bwana, watendee mema walio wema, nao walio wanyofu wa moyo. Bali Wao wanaozigeukia njia zao zilizo mbaya, Bwana atawaondoa pamoja na watenda maovu, amani ikae na Israeli. Haleluya! Hayo ni maneno ya mtunga Zaburi ambayo yamevuviwa, ambayo yanagusa maisha ya mtu ambaye anamcha Bwana. Kama tulivyoona ni kwamba mtu anayemcha Bwana, Mungu hamwachi kamwe. Daudi anasema kwamba sijaona mwenye haki hata siku moja akilia njaa, akikosa chakula, akikosa msaada, akikosa wokovu. Hivyo jioni ya leo tunapokuwa tunaondoka katika kanisa hili kwenda kwa ajili ya shughuli mbalimbali au kwa ajili ya juma la kazi, na hatimaye katika shughuli zetu, katika kazi zetu, wiki nzima tutakachokuwa tukifanya, basi tudumu katika kumtumainia Bwana. Haleluya! Kama tutadumu katika kumtumainia Bwana, tukaamua kumfanya wa kwanza, ni ahadi nyingi sana ambazo katika Biblia zimezungumzia habari ya uwepo wake katika maisha yetu. Lakini Zaburi huyu au kitabu cha Zaburi katika sura ya 125 kimeeleza bayana kwamba shida, changamoto, mateso au matatizo yoyote ambayo yanapatikana katika ulimwengu hayatampata mcha Bwana. Haleluya! Hayatampata anayemtumainia Bwana. Hivyo kila mmoja akae akijua ya kwamba kama tutamfanya wa kwanza, basi atatulinda. Haleluya! Ila kuna mahali amesema bali wadhalimu. Fungu la mwisho anasema bali wadhalimu, akiwa na maana ya kwamba saa zingine tunapata shida na changamoto kwa sababu tunatenda kinyume na mapenzi ya Bwana. Pale ambapo Mungu alitakiwa afanye kwa ajili yetu, tunajaribu kufanya sisi wenyewe, na hapo ndipo tunapoharibu na kujikuta ya kwamba tunakosa yote. Kila ulapo, kila unywapo, kila ufanyalo katika maisha yako, fanya kwa utukufu wa Bwana. Haleluya. Kila unalofikiri kwamba hili nataka nilifanye, anza na Bwana. Haleluya. Unapokuwa ukiamka asubuhi kwa ajili ya shughuli zako za kila siku, anza na Bwana. Unapokuwa unataka kulala, anza na Bwana. Unapokuwa unataka kufanya kitu chochote katika maisha yako, anza na Bwana. Na maandiko yanasema ya kwamba Bwana hatakuacha kamwe. Haleluya. Basi jioni ya leo Bwana ayabariki maneno haya machache, yakawe chemchemi na baraka, yakatufanye tunapotoka katika hekalu hili tuendelee kumtafakari Mungu, tuendelee kutembea naye katika wiki nzima, tuendelee kutembea naye katika shughuli zetu, ili tupate nguvu na baraka yake katika juma zima hili, na hatimaye tutakapokutana tena siku ya Sabato, kila mmoja akasimulie makuu ya Mungu. Basi Bwana alibariki neno lake katika jina la Yesu, amina. Basi kwa kusindikiza ujumbe huu tutasimama na wimbo namba 9. Ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa, ni kwa ukarimu wako ninabarikiwa. Uliyeniumba na kutegemea, sina budi kuzisifu hisani zako kuu, sina budi kuzisifu hisani zako. Nipe toa nini kwanza vyote vyako, upendo wako wadai moyo wa shukrani, upendo wako wadai moyo wa shukrani. Nipewe Niwe na uwezo wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako, wa kuishi kwako Bwana siku zangu zako. Basi tuombe. Tunasema asante tena Baba wa milele uishiye pa juu mbinguni. Tunashukuru tena kwa ajili ya jioni hii. Wana na binti zako waliipokea Sabato. Wana na binti zako walipoipokea Sabato wakatembea katika Sabato. Wana na binti zako walipotembea katika Sabato wakapokea baraka zako. Na sasa wana na binti zako Bwana wanapohitimisha ibada hizi za Sabato, Baba, tunawakabidhi mikononi mwako. Kila mmoja yawezekana alikuja katika Sabato hii akiwa na uzito fulani, akiwaza kwamba hivi Sabato inapoisha anaenda kuanzia wapi, lakini Baba akafungue njia. Kila mmoja ambaye alikanyaga na akalia mbele zako, na hata sasa anafungua moyo wake akijimimina mbele zako kwa ajili ya changamoto yote aliyonayo katika maisha yako, Baba kamsikie. Ili basi tunapoondoka na kuingia katika shughuli mbalimbali, kuingia katika mapambano katika ulimwengu huu, Baba ukawe kiongozi wetu. Tembea nasi, katulinde, bariki watoto wetu, bariki familia zetu, bariki ndugu zetu, bariki majirani zetu, lakini zaidi sana tuimarishe kiroho Bwana, ili kila tunapotembea watu wakuone wewe, kila tunachofanya watu wakuone wewe kupitia kwetu, majirani wakakutambue kupitia kwetu, ili kupitia hilo tukawe nuru ambayo itatangaza kazi yako ulimwenguni na hatimaye kazi ikamilike, urudi tuchukue mbinguni. Zaidi sana tunaomba neema yako na upendo wako na fadhili zako na rehema zako vikaendelee kuwa nasi, vikadumu nasi sasa na hata milele, kwani tunaomba katika jina la Yesu, amina.